Majina naitwa Zakaria Mabele, ni mfanyakazi wa TANESCO. Kwa matokeo ya leo, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi moja, ila tuna imani kwa mchezo unaokuja tutapata pointi tatu. Maana wapinzani wetu tumeona wamejitahidi kukaza sana, lakini kipindi cha pili tumewapeleka kweli kweli. Kwa hiyo tuna imani kwa watu wanaokuja wapinzani wetu tutaweza kuchukua pointi tatu muhimu. Mashabiki nawaambia kwamba wasikate tamaa, kwamba timu yao endelee kuiamini na kuipa support pia, kwa maana game inalokuja tutafanya vizuri.
Kwa majina naitwa Bangua Mustafa kutokea TANESCO Kigoma FC kama kocha. Kiujumla timu ya mechi ya leo ilikuwa ngumu kiasi au ngumu kiujumla kulingana na chemistry ya wachezaji. Muunganiko wa wachezaji ulikuwa sio mzuri, ndio maana hata matokeo kidogo yalikuwa ngumu kuyapata mazuri, ila nafurahia kwa ushindi wa leo niliopata kutokana na wachezaji niliokuwa nao na timu niliyokutana nao, ila naahidi timu inayokuja nitashinda na mechi mbili zijazo nitakuwa na ushindi mzuri. Natumaini hatua ya makundi itapita.
Hussein Mosho Omar Tandise, mchezaji wa Kasingirima. Tumeshindwa kupata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote tumemaliza salama, lakini pia tunamshukuru Mungu tumepata sare. Tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Tunaamini kwamba tutajiandaa kwa ajili ya game ijayo. Tunaamini pia tutaweza kupata matokeo kwa sababu timu nzuri, sio kwamba ni mbovu, ila tu bahati ya kwa upande wetu, lakini pia hata wapinzani walikuwa wamejipanga, sio kwamba ni sisi tu. Kwa hivyo washabiki wasikate tamaa, waje kwa wingi, watuamini, watupe mioyo yao. Tunaamini Mungu akipenda tutapata matokeo kwa sababu timu ni nzuri na wao pia wameiona, ila tu kwa sababu tu hatukuwa na wakati mzuri kwa kupata magoli.
Kwa jina naitwa Super Coach Papa au Ramadhan Suleiman. Kwa upande wetu sisi Kasingirima leo siwezi kusema tumecheza chini ya kiwango au juu ya kiwango, tulikuwa kati tu na timu tuliocheza nao. Yaani kiufupi ni ukatili wa mpira, maana tumewazidi kila kitu, lakini tumetengeneza nafasi, watu wameshindwa kuzitumia. Kwa ni umakini tu wa wachezaji, kwa sababu kila mchezaji, yani kuanzia midfielder, ukitoa backline watu wanne wa nyuma, waliosalia wote watu sita wamepata nafasi na wameshindwa kuzitumia, na wao walioingia sababu wamepata nafasi wameshindwa kuzitumia. Kwa hiyo kiasi fulani tunasema ni ukatili wa mpira. Hatuwezi kusema labda TANESCO walikuwa bora sana. Naweza nikasema walikuwa bora kwa sababu wameweza kukaa nyuma na ukaa yao nyuma imewasaidia, wameweza kupata draw. Kwa hiyo kiufupi, yani washabiki wa Kasingirima wasikate tu tamaa, waje kwa wingi na wazidi kutupa support, kwa sababu na kingine maandalizi yetu yalikuwa hafifu sana. Kwa hiyo tujipange kwa mechi ya pili, kwa sababu mimi naamini mechi zote ni ngumu, hakuna mechi nyepesi. Yaani unayekutana naye yote ni mgumu, kwa sababu mtu leo anayekuja kukutana na timu yangu akisikia tu inafundishwa na Papa anakuja tayari anajihami. Kwa hiyo mechi zote ni ngumu, wala TANESCO wadharauliki. Mimi nawapa pongezi, wamejitahidi na wameweza kufanikiwa kupata draw. Alhamdulillah, ndio matokeo Mwenyezi Mungu alikuwa ashapanga na ndio yamekuwepo. Kwa hiyo yote kwa yote, alhamdulillah.